Wote tupo nao hapa kuhakikisha kwamba tunaenda kuzungumza kwa kina zaidi kwa kile ambacho tunataka.
Kuna kile cheo kingine.
Kile cheo kingine atakija mwenyewe. Wewe nataka nijing'ate mimi kuweza. Haya, bila kupoteza wakati ni wasaa mzuri pia msikilizaji aweze kukufahamu vizuri hapo ulipo. Karibu.
Asante. Kama ulivyotambulisha kwamba kwa majina anaitwa Koplo Robert Matesi, afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lengo kubwa kwa leo ni kuja kutoa elimu ya tahadhari za kuchukua kipindi hiki cha mvua kubwa, maana tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa tunatoa elimu hii, wananchi wengi wanachukua tahadhari na kuepuka hayo majanga ambayo yanaweza kujitokeza pale ambapo watakuwa hawajapata hii elimu.
Haya, asante. Lakini pia tupo naye Veronica, karibu.
Kwa jina naitwa FC Veronica Leonard Kuyela kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kile cheo kingine ni nani?
Akisema mwenyewe.
Naitwa Fire Constable Veronica Leonard Kuyela.
Sasa ukimwambia huyo dada hapo mbele ataje hiyo fire constable.
Fire Constable.
Utasikia mara fire con, fire con, mara
Ko.
Sana haya mafuriko, ila ni vema tukatoa hii elimu ili watu wachukue tahadhari isije ikawakumba. Na tahadhari ya kwanza ambayo wanapaswa wananchi kuichukua, kwanza wananchi ambao hususan ambao wanaishi mabondeni. Maeneo ya mabondeni huwa ni hatari zaidi, hasa kipindi hiki cha mvua kubwa.
Okay.
Maana mvua kubwa zinapokuwa zinanyesha, maeneo yale yanajaa maji. Na yakijaa maji, ina maana watu wakiwa hawajachukua tahadhari za kuondoka maeneo yale, ina maana yanaweza kapelekea mafuriko lazima yawepo, pia na watu kupoteza maisha. Kwa hiyo ndio maana tunatoa elimu hii kwa wale wote ambao wanaishi mabondeni, kwa sababu mabondeni ni eneo ambalo ni hatarishi, hususan kipindi hiki cha mvua, ili waondoke maeneo hayo.
Okay. Okay.
Pia wanapokuwa wakiwa hawajaondoka pale mvua inaponyesha kubwa, ina maana inatakiwa waondoke, kwa sababu mvua ikinyesha kubwa wasipoondoka, hayo mafuriko yanaweza yakawakumba wakapoteza maisha. Hayo ni maeneo, ni watu ambao wanaishi mabondeni. Na tahadhari nyingine ambayo wananchi wanatakiwa waichukue, hususan watoto wadogo, watu wazima, wasichezee kwenye hizi kingo za mito, kwa sababu wanapokuwa wanachezea kwenye hiki kingo za mito, maeneo haya huwa yanakuwa dhaifu sana, hususan kipindi hiki cha mvua yanakuwa dhaifu, kwa sababu wanaweza wakachezea maeneo hayo, bahati mbaya wakateleza.
Okay.
Kwa wakiteleza wakianguka kwenye mto, na mto unapitisha maji kwa kasi sana, yale maji yanatembea kwa kasi sana, na anapotembea kwa kasi, na maana akiwa ameshaangukia kwenye maji mle, kujiokoa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kitakachopelekea anaweza akapoteza maisha. Ndio maana tunashauri wasichezee kwenye kingo za mito. Pia wanapokuwa wanachezea kwenye hizo kingo za mito, kwa sababu pembeni kwenye kingo hizo huwa kuna majani ambao majani yale yanateleza. Kwa hiyo wakiwa wanacheza yale majani na yanateleza, wanaweza akateleza wakaangukia kwenye maji, kwa hiyo wakapelekea labda kifo. Na ndio maana tunashauri sana watoto, watu wazima wasichezee kwenye hizi kingo za mito, maana kipindi hiki huwa yanakuwa dhaifu sana. Na tahadhari nyingine ambayo wananchi wanatakiwa kuichukua, kuepuka kuvuka mito. Kuvuka mito kwa sababu unaweza ukakuta mto umejaa maji na maji yanatembea kwa kasi sana, mtu analazimisha avuka aende ng'ambo nyingine. Hiyo ni hatari sana.
Okay.
Kwa mfano hata hiyo jana, hiyo Jumapili, kuna mtu amenusurika huu mto ambao unapita karibu na kanisa la Roma hapo kuelekea huku Nyangaka huko.
Aha, hapa darajani.
Ehe, alikuwa
Okay.
na huo unajaa sana ule mto.
anavuka, huo unajaa sana maji.
Alikuwa anavukia chini kwa chini.
Alikuwa anavuka maji, anapita vuka aende ng'ambo ya pili.
Okay.
Sasa alipokuwa anavuka yale maji akawa amemzidi,
Maji siku zote huwa yana nguvu sana.
yana nguvu sana.
Na akikuzidi.
Utoboi.
Na yalipomzidi yale maji, akawa bahati nzuri kilichomsaidia kuna miti ilibidi ashikilie ile miti. Aliposhikilia ule mti akapiga yowe. Alipopiga yowe, kuna majirani ambao walikuwa wanafanya shughuli za kupalilia, yani shughuli za kilimo shamba.
Shamba. Okay.
Kwa waliposikia wale ndo wakakimbia, wakawa wameenda kumuokoa yule mtu. Ina maana angepoteza maisha. Ndio maana tunaposisitiza kwamba hii mito ikiwa imejaa maji inatisha kwa kasi, watu wasivuke hiyo mito, kwa sababu unajua mtu Anapima tu kwamba haya maji juu anaweza asione kwamba yanatembea kwa kasi.
Na uwezo. Yeah, hajui chini kwa na gani.
Lakini maji ya kwenye mto kuanzia kwenye chini kabisa kwenye kina huwa kasi ni ile ile, haiwezi kupungua. Sio kwamba labda unapita tu kwa juu juu maji kwa chini labda hayatembei kwa kasi.
Mm.
Maji ya kwenye mto ni hatari sana. Kwa hiyo tunasisitiza watu wasiwe wanavuka mito hiyo.
Unajua Alex, kuna jambo linakuwa linasikitisha, lakini kuna muda yani unajua tunafanya ka uzembe,
Mm.
Mm,
umeelewa?
Mhm.
Sawa, nifanya mpaka nicheke.
mm,
Yani nime imagine vile alivyokuwa anavuka, akashikilia ule mti,
Mhm.
mm, mm,
akapiga yowe na watu wakaja kumsaidia. Unajua kuna vitu ambavyo yani si vya kufundishwa, si tunaelewana, si vya
mm,
Yeah.
kufundishwa. Kwa sababu yani ule usiseme ni ubishi au ni utomaso.
Yeah.
Yani ngoja nione kwani kitatokea kitu gani, kwani
mm. Tatokea kitu
Yeah.
nikiruka hapa itatokea kitu gani?
gani?
Kwa hiyo jamani, tusicheze na uhai.
Yeah.
Mm.
Pale kwa mfano pangekuwa hawana majirani pale wanaofanya shughuli za kilimo, nadhani ingekuwaje?
Majirani
Angezidiwa, mikono ingeteleza, angepitiwa na maji.
angezidiwa. Mm, mm.
Sasa hivi tungekuwa na habari nyingine kidogo.
Nyingine.
Na sisi tungetangaza kabisa.
Nyinyi wakati nini jeshi linathibitisha na hospitali wanathibitisha,
Yeah. Natoa.
Eh.
sisi tunatoa taarifa tu.
Mm,
Ah, yaani sisi tunatoa taarifa, sisi tunatangaza kwamba mtu mmoja amekutwa akiwa amesombwa na maji
mm, mm.
Wakati akijaribu kuvuka.
wakati wakijaribu kuvuka kushindana na maji na daraja lilikuwepo.
Kuvuka mto na maji ilikuwepo.
Sasa kama ulikuwa umekula mavitu yako huko,
Ndio mimi nashangaa daraja lipo kwa ajili ya kivuko, lakini mtu anataka apite chini kwa chini, huko chini kwa chini kunani?
Eh, lipo ya kivuko chini ya maji. Mm.
ulienda kufanya nini?
Au ndio kujikinga mvua.
Au ni wale ndugu zetu wanatafuta dawa, ana dawa zinatafutwa sana siku hizi.
Na tukiendelea na tahadhari ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua, kwa mfano waendesha vyombo vya moto na visivyo vya moto, nikiwa na maana ya gari, pikipiki na baiskeli, huwa tunawasisitiza sana wasivuke madaraja ambayo unakuta yamejaa maji, kwa sababu daraja likiwa limejaa maji, maji yale yanapita kwa kasi.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kile chombo kwanza ambacho anakiendesha yule mtu, kwanza pikipiki au chombo chochote kinaweza kikazima.
Mm.
Kwa hiyo kikisha zima, ina maana kitakachotokea pale kile chombo chake kitasombwa na maji.
Okay. Mm.
Pia hata kama mtu ambaye anaendesha baiskeli, kwa sababu maji yale yana nguvu, yanaweza yakakuzidi yakakupelekea ukapoteza maisha. Ndio maana tunawashauri sana waendesha vyombo vya moto kuchukua tahadhari kutovuka, hususan madaraja ambayo unakuta yamejaa maji.
Okay.
Mfano, kuna ndugu yetu alipoteza maisha huku maeneo ya Bumera, alikuwa na gari yake Probox, akawa anatoka mnadani kwenye shughuli zake za kila siku. Kwa hiyo sasa alipofika sehemu akakuta kuna mto na kuna daraja, na lile daraja lilikuwa halionekani.
Mm.
Sasa yeye akalazimisha kupita kwenye hilo daraja ambapo alikuwa halioni. Sasa kilichopelekea
Mm. Alikuwa anatumia hisia kwamba hapa huwa kuna daraja, nitavuka tu.
kuna daraja nitavuka tu.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri sana kwenye kuvuka, hususan daraja likiwa halionekani. Sasa alipojaribu kupita kwenye lile daraja ambalo lilikuwa halionekani, bahati mbaya akawa kile chombo chake kikawa kimesombwa na maji na yeye akawa amepoteza maisha hivyo. Kwa hiyo ndo maana tunavyokuwa tunatoa hii tahadhari hususan kwa waendesha vyombo vya moto na visivyo vya moto kutovuka madaraja ambao unakuta limejaa maji halionekani, kwa sababu mtu anapokuwa anaendesha chombo cha moto ana tabia moja ya ukalili kwamba hapa daraja halionekani, lakini daraja huwa liko usawa huu.
Mm.
Kwa hiyo analazimisha kupita ambapo hajui kwamba anapolazimisha kupita pale anaweza akakosea kidogo tu akaanguka sehemu ambayo kuna kina. Kwa akikosea kidogo akaanguka sehemu ambayo kuna kina, tayari moja kwa moja ndo madhara yanakuja kama hayo ya kupoteza maisha, kwa sababu anapokuwa anapita kwenye daraja ambalo halionekani na amekisia kwamba daraja liko hapa, pia yale maji anakuwa anampush.
Mm.
Kwa hiyo yale maji yakiwa anampush, ina maana anaweza yakampeleka uelekeo ambao amekariri kwamba daraja linapita hapa.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akampusha akaanguka kwenye kina akapoteza maisha.
Okay.
Kwa hiyo tunashauri sana waendesha vyombo vya moto na visivyo vya moto kuepuka kuvuka madaraja ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo
Sawa.
tunawashauri sana wasivuke hayo maeneo. Na pia kwenye tahadhari hizi ambazo tunatakiwa kuzichukua, unakuta mtu kwa mfano labda mvua inanyesha, mtu anaenda kujikinga kwenye mti.
Ambapo akienda kujikinga kwenye mti na mvua ikiwa inanyesha, ule mti ile mizizi inaweza ikazidiwa na yale matawi, mti ukaanguka. Kwa hiyo mti ukianguka unaweza ukakuangukia ukakujeruhi. Ndio maana huwa tunashauri sana waepuke kujikinga kwenye miti, hususan miti mikubwa hii ambayo inaweza mizizi ile ikazidiwa, kwa sababu ardhi zinakuwa ni dhaifu, mti ukakuangukia ukakujeruhi.
Ikang'oka.
Kwa hiyo tunashauri sana sehemu kama hizo wasiwe wanajikinga kwenye hiyo miti. Hata kuegesha tu chombo chako cha moto au kisicho cha moto, kwa sababu ule mti ukianguka chombo chako hicho cha moto kitaangukiwa pia kitaharibika.
Kwa hiyo kwa wale ambao nyumba zao zimezingirwa na miti, wao wachukue tahadhari gani?
Kwa mfano kwa nyumba ambazo zimezingirwa na miti, ndio maana tunasema kwamba mtu unapojenga nyumba hakikisha kwamba yani usijenge karibu na mti kabisa, mti mkubwa. Unaona, usijenge karibu na mti mkubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao unakuta nyumba zao ziko karibu na hiyo miti, ina maana ile miti sisi tunashauri ile miti angalau ipunguziwe yale majani ya juu, kwa sababu majani ya juu yakiwa mengi sana ndio yanaweza akapelekea mizizi kushindwa kuhimili yale matawi ya juu na kupelekea ule mti kuanguka. Kwa hiyo tunawashauri watu kama hao kule juu ile yale matawi yapunguze, yabaki kidogo, kwa sababu nahisi lengo unapokuwa umejenga nyumba yako karibu na miti mikubwa hususan yenye matawi mengi, lengo nahisi anakuwa anahitaji kivuli. Unaona, anahitaji kivuli. Kwa hiyo sisi tunashauri ili kuepuka hilo janga, ina maana ile matawi ya juu yapunguzie, ili kiasi kwamba hata kama mvua zikinyesha kubwa, hali zikiwa dhaifu, isipelekee hii mizizi kutohimili ile nguvu ya juu ya matawi.
Okay, sawa. Haya, wakati tunaendelea kuzungumza haya, basi msikilizaji, nafasi nzuri ya kwako kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0615603035. Kabla hatujaondoka kwa Alex.
Kwani tunaondoka?
Hatuondoki? Yaani kabla
Hapa tutoki. Hapa hatuwezi kutoka kwa sababu tuko na afisa mwingine hapa hajasema chochote. Kwa hiyo hapa hatutoki.
Hatoki mtu hapa. Haya, sawa.
Yeah.
Bado tunaendelea hapa sasa. Ni kwa kipindi hiki ambacho tumeanza kupewa taarifa kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba hadi nao ni Disemba.
Ndio.
Kwa takribani hii tunaenda kukata miezi 4. Ni kuna changamoto yoyote ambayo imeweza kuwafikia kuhusiana na swala zima la mvua nyingi zinazoendelea kunyesha?
Changamoto zipo kwa sababu unaposema changamoto ni mojawapo ya watu kupoteza maisha, unaona. Kwa hiyo changamoto zipo kwa sababu ninaposema changamoto kuna sehemu zingine ambazo unakuta labda tukio linatokea. Kwa hiyo tukio linatokea linaweza likatokea sehemu ambayo unakuta labda kufikika ni ngumu sana. Kufikika ni ngumu sana, unakuta labda kuna matope, kwa hiyo kupitisha gari inakuwa ni changamoto, hata kufikia tu eneo husika ambalo unakuta tukio hilo limefanya nini? Limetokea. Kwa hiyo changamoto zipo ambazo nimesema mojawapo ni hiyo ya kutofikika kwa urahisi. Kwa mfano tukio eneo husika, kwa mfano tukio limetokea ndani ndani.
Eneo la husika.
Una maana unapoenda inabidi unaweza ukakuta sehemu haifiki.
Mstari wa pili kesho tutausoma huo huo, alafu kuna mtu bado hajaelewa.
Hajaelewa.
Kwa hiyo tutaurudia, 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 tutaurudia mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke.
Kwa mfano ukiangalia vizuri, tulikuwa tunazungumza kwa mfano kuna baadhi ya maeneo watu wanaishi katika maeneo ya hatari. Kwa mfano kipindi cha mvua kama hizi kuna baadhi ya maeneo ambayo mliyatamka kipindi kile wakati tunazungumza hapa, maeneo kama ya Kidinda hapa kwenye ili korongo hili.
Korongo ile.
Tukasema kuna watu pale jamani, kuna majengo yamejengwa mule, kama inawezekana tuanze kufikiria namna gani ya kuachia yale maji.
Ile dimbwi ile.
Kwa sababu yale ni maeneo ya maji, sio maeneo yake. Hata kama aliuziwa basi aliuziwa sehemu ya maji.
Unakumbuka ile?
Nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anasema wale walioko kwenye mabonde, yani wale ndo wameyavamia maji. Kwa hiyo Dar es Salaam hamna mafuriko.
Hakuna mafuriko.
Anasema hamna mafuriko ni sababu maji yamerudi Sehemu yake akakuta wewe.
Sehemu yake husika. Kwa hiyo yale ndio mahali pake pa kuishi pale, ila sio wewe.
Sio wewe, wewe unatakiwa uhame.
Wakati unakutana na dalali anakwambia bwana, nyumba nzuri hii hapa ina umeme lakini ina maji mengi. Sasa maji yenyewe ndio haya.
Ndio hayo.
Kwa hiyo mara ya kwanza hiyo kauli ilisumbua sana watu. Wakasema Albert Chalamila anasema kwamba hakuna mafuriko mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunaona picha maji yameenda, watu wanaogelea.
Watu wanaogelea. Anasema hayo sio mafuriko.
Sasa kumbe sio mafuriko bwana. Hije jamani.
Anasema hayo sio mafuriko, ni kwa sababu tu maji yamerudi
Yamerudi
Sehemu yake.
sehemu yake,
sehemu yake.
Yeah.
akakuta wewe umeingia pale. Sasa maji yaende wapi?
Yaende wapi?
Yaende wapi?
Ndio mahali pake pale.
Sasa kwa hawa ambao wako kwenye mabonde, leo tunazungumzia Bariadi, sawa? Ambayo tunaweza tukasema tuko hapa na tunazungumzia kutoka hapa. Kuna maeneo ya hatarishi ambayo nafikiri uliyataja hata kipindi kile. Na kuna maeneo ya mito ya misimu, unasema miti ya nani niende nifuatie nini?
Misimu.
Mtoto huyo kaotoka. Kafika kule mvua imenyesha. Hiyo nilishuhudia jana. Na mtoto kaenda dukani, mvua imemkuta, makorongo yamejaa maji, hii mitaro iliyotengenezwa imefurika, haijulikani shimo ni lipi, ni wapi na vitu kama hivyo.
Maji. Imefurika. Sawa.
Lakini pia nimeshuhudia baadhi ya wanafunzi wakirejeshwa na magari ya shule, wanashushwa tu sehemu fulani, nyumbani pale nendeni, barabara zimejaa maji na mashimo.
Na magari ya shule.
Atusaidie, tunafanyaje kwenye hali kama hiyo?
Nashukuru sana. Kwenye hali kama hiyo, ndo maana sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapita hata mashuleni, tunakuwa tunatoa elimu kwa watoto, kwa wanafunzi, kwamba tunawashauri zaidi. Kwa mfano kama mwanafunzi yupo labda shuleni, labda mvua imenyesha au anatoka nyumbani anaelekea shuleni, mvua imenyesha, amekuta labda kuna mto, maji yamefurika, haoni sehemu, labda daraja halionekani. Tunawashauri sana wanafunzi asivuke. Kinachofanyika bora akabaki pale pale alipo, au akarudi kama ni nyumbani akarudi nyumbani kabla ya kuvuka mto kwenda shuleni, au akarudi shuleni kabla ya kwenda wapi? Ya kwenda nyumbani.
Okay. Na wazazi pengine labda unaweza tukawaambiaje kwenye hiyo, au wale walezi wanaolea watoto, au wale walimu wanaofundisha, au wale mamatron wanaosindikiza watoto, bwana nyumbani kwenu pale nendeni,
Fundisha.
Yaani hapo naweza nikarejea kauli yako uliyosema kwamba yani hii elimu tunaitoa inakuwa yani inatolewa kila siku kama Biblia, inafundishwa kila siku. Unajua mtoto unaweza ukamwambia leo lakini asikuelewe. Umeona eh? Ni wajibu wetu sisi wazazi au walimu mashuleni kuendelea kuwapa elimu ili waweze kuelewa, ili kutokana na kuna nini
Kusomwa.
kusombwa na hayo maji,
kusombwa na hayo maji.
Maji.
hasa katika kipindi hiki cha mvua nyingi
Okay. Sawa.
zinazoendelea kunyesha kila siku.
Na cha kuongezea hapo, kwa sababu wazazi inabidi watambue kwamba sasa hivi ni kipindi cha masika na wazazi wana jukumu la kutowatuma watoto hususan watoto wadogo. Unakuta mzazi anamtuma mtoto kwamba nifuatie kitu fulani, anajua kabisa kwamba ili kufika sehemu ambayo ameagizwa yule mtoto kuna changamoto hapo katikati hapo, aidha kuna mto au kuna changamoto ya hata haya manani tu hii mitaro hii ambayo inapitisha maji kwa kasi.
Katikati.
Kwa hiyo jukumu la wazazi inabidi wasio wanawatuma watoto kipindi ambacho wanaona hali ya hewa sio nzuri, kwa mfano kuna mvua kubwa. Kwa sababu mzazi unapomtuma mtoto mdogo, yule mtoto mdogo hajui kujiokoa. Kwa hiyo ukimtuma ng'ambo au ukimtuma sehemu na anajua kwamba sasa hivi mvua zimenyesha, anaenda kuvuka, ina maana wewe mzazi utakuwa umefanya makusudi.
Okay.
Utakuwa umefanya makusudi. Kwa hiyo tahadhari wazazi wachukue tahadhari za kutowatuma watoto hususan kipindi hicho cha mvua kubwa. Na pia kama alivyoeleza mwenzangu hapa kwamba tunapokuwa tunapita huko huwa tunatoa elimu sana hususan hata hizi shule hizi, kwamba tunawapa elimu wanafunzi kwamba mnapoona mvua zimenyesha bora uzunguke, usivuke mto. Pia na walimu huwa tunawasisitiza sana muwe mnawapa elimu wanafunzi wasio wanavuka hayo maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tahadhari inabidi wasichukue kwa namna hiyo, wasio wanawaruhusu watoto au kuwatuma watoto kipindi hiki cha mvua kubwa.
Mm.
Na kingine ambacho tunaweza tukaongelea ni kuhusu haya mashimo, pia na yenyewe yamekuwa changamoto kubwa sana.
Mm. Mashimo.
Mashimo haya ambayo unakuta mtu amechimba kwa ajili ya matumizi labda ya choo, ujenzi haujaisha, shimo liko wazi tu, kipindi hiki cha mvua hilo shimo linajaa maji,
Mm. Mm.
linasababisha maafa. Tunashauri sana kwamba haya mashimo ambayo unakuta mtu alichimba aidha kwa matumizi ya choo, ujenzi haujaisha, kipindi hiki cha mvua yanajaa maji, basi tunawashauri sana haya maeneo, haya mashimo yazungushiwe uzio.
Okay.
Yazungushiwe uzio au miiba, kwa sababu anapozungushia uzio au miiba, ina maana ameepusha ajali za watu kuzama kwenye hayo mashimo, hususan kipindi hiki cha mvua.
Mm.
Na sio kipindi cha mvua tu, kwa sababu shimo linapokuwa umechimba na ni shimo unakuta umechimba ni shimo refu, labda mtu anapita maeneo hilo, bahati mbaya akawa ameyumba kidogo akaanguka kwenye hilo shimo, anaweza akaanguka vibaya akawa ameumia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunashauri sana hayo maeneo hususan mashimo haya yazungushiwe miiba au uzio ili kuepuka hizi ajali.
Haya, wakati unasisitiza kwa wale ambao wanachimba mashimo sio kitu gani, lakini tukumbuke kwamba kwa baadhi ya watu wanakuwa na visima vyao pale majumbani. Kuna mtu mwingine unakuta amechimba kisima lakini hajafanikiwa kukiwekea mfuniko, kinakuwa pale wazi na ni kisima kinakuwa ni kirefu.
Mfuniko.
Sasa nini pia unawajuza watu wenye visima vyao?
Na nimeshashuhudia nyumba ambazo wana visima na havijafunikwa.
Mm. Mm.
Kwa hao tunashauri sana.
Na kuna ile rada siku za karibuni ilikamataga mtu hivyo hivyo.
Okay.
Ile rada ya jirani hapo. Tulimkuta mtu mzima yuko kisima.
Yuko kwenye kisima.
Ameingiaje huwezi kujua.
Okay, aha.
Anasema yeye anasema tu ameshushwa. Anasema mimi nilishushwa hapo.
Ameshushwa.
Naambia ulishushwa na nani?
Kituo.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Kwamba kituo
Kituo.
Kitu kushuka hapa
kikajikuta badala ya kushuka hapa akajikuta kadumbukia.
Eti wao walikuwa na nini? Walikuwa na gari.
Eh, gari ile ile night kali.
Gari. Gari ile mbiti ile. Gari ya mbiti.
Ya night kali.
Baadaye nikaja kufuatilia yule mama bwana
Mm.
nafikiri mlimpeleka polisi. Polisi wakamuuliza ndugu zake kina nane, ndugu zake wa Meatu. Alikuwa wapi? Anasema alikuwa Tabora matibabu. Kwa hiyo inaonekana alichomoka kwenye matibabu huko huo usiku, wakawa wanaenda kazini sehemu.
Okay.
Sasa bahati mbaya wakapita eneo ambalo kuna rada ya watu wa Israeli pale.
Okay. Eh.
Waisraeli.
Kwa hiyo wakaishusha ile ndege ilikuwa inapita ikaingia kwenye kisima.
Eh. Okay.
Kwa!
Ili kusudi msitoke tu wakute humo humo.
Namtaniaga sana mzee Simon, namwambia mzee Simon pale kwako kuna rada. Anasema hamna.
Kwenye visima mnafunika.
Mwe mnafunika visima.
Sawa.
Aha.
Kwa watu ambao unakuta labda amechimba kisima kwa ajili ya matumizi ya maji na kisima hicho kiko wazi hakina mfuniko, na hivi visima ni hatari, na ni hatari, unakuta kisima ni kirefu kweli na kimejaa maji.
Mm. Okay. Mm.
Hawa watu tunawashauri sana hivi visima waviwekee mifuniko, na sio mifuniko tu, bali kwamba umeweka mfuniko hata wa bati, hapana, mfuniko ambao uko imara, ili kwamba hata mtu
Okay. Mm. Kuna wengine wanafunikaga na mabati yaliyoishaisha yale na yenyewe sio imara.
yaliyoishaisha sio imara sana, kwa sababu ukifunika na bati tu sio imara, mtu akikanyaga pale na maana atatumbukia mle ndani.
Anadumbukia.
Kwa hiyo tunashauri sana waweke mifuniko ambayo ni imara, hata ikanyaga mtu ambaye ana kilo nyingi, basi asiweze kuzama kwenye hilo shimo hicho kisima hicho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunawasisitiza sana kwa hiyo wachukue tahadhari za kuweka mifuniko ambayo ni imara, kwa sababu unapokuwa hujaweka mfuniko, ina maana kwa mfano unaweza ukakuta kisima ni kina mzunguko mdogo sana, raundi ndogo sana.
Okay. Mm.
Kwa mtu anaweza akawa anatembea anajua hapa hii sehemu ni salama, kumbe akakanyaga sehemu ambayo ni shimo.
Mm.
Kwa hiyo tunawashauri sana hivyo visima waviwekee mifuniko.
Okay. Sawa.
Juzi tumeshuhudia usiku wa kuamkia tarehe 3 tumeshuhudia kule Katesh Hanan kule.